Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga meza yetu ya habari ni kwamba masikitiko ya kifo yameweza kumkumba aliyekuwa gavana wa ODM wa mji wa Mombasa Hassan Joho baada ya kumpoteza mtu huyu wa karibu siku ya leo. Gavana huyo wa zamani wa Mombasa kwenye akaunti yake ya X yani Twitter, sasa hivi ameweza kuchapisha ujumbe kuhusu fariki kwa rafiki huyu wake wa karibu. Kwa mujibu wa gavana aliyekuwa gavana Joho, rafiki huyu anafahamika kwa jina la Said Mwanakabila. Alikuwa wa ajabu sana katika ulingo wa kisiasa wa Mombasa. Hata hivyo hakufichua sababu ya kifo chake cha ghafla. Pia alikuwa mwanachama shupavu wa chama cha ODM na mkaribu wa Joho. Idadi kubwa ya wanasiasa katika eneo la Pwani pia wameandika jumbe zao na kutuma rambirambi. Hata hivyo, nikirejelea ujumbe wake Ali Hassan Joho kama unavyotazama kwenye screen yako. It is with deep sadness that we mourn the demise of my good friend Said Mwanakabila. He was an active personality in the Mombasa political sphere and a firm believer of social justice. We worked together quite closely for many years in our endeavor to improve the living standards for the great people of Mombasa County through progressive political ideologies. I extend my sincere condolences, profound sympathies to his family. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive all his trespasses and grant him Jannatul Firdaus. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikiweza kutafsiri, alisema kwa masikitiko makubwa tunaomboleza kifo cha rafiki yangu mpendwa Said Mwanakabila. Alikuwa mtu mahiri katika nyanja ya kisiasa ya Mombasa na muumini wa haki ya kijamii. Tulifanya kazi pamoja kwa karibu kwa miaka mingi katika jitihada zetu za kuboresha hali ya jamii, viwango vya maisha vya watu wakuu wa kaunti ya Mombasa kupitia itikadi za kisiasa zinazoendelea. Natoa rambirambi zangu za dhati na rambirambi kwa kina familia yake. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amjalie pepo. Kimalizia letu kama Simulizi Media pia ni kutuma pole na rambirambi zetu kwa familia na marafiki wa mwenda zake.